Mamia ya wakulima wa miwa wanaopeleka miwa yao katika kiwanda cha sukari cha Nzoia wameandamana kulalamikia kucheleweshwa kwa malipo yao. Wakulima hao walizungumza nje ya lango kuu la kiwanda hicho cha Nzoia na kudai kwamba wanahitaji pesa zao ili waweze kukimu maisha yao. Wakati mmoja polisi walilazimika kukabiliana na waandamanaji hao na kuwatimua kwa madai kuwa mkusanyiko huo haukuwa halali. Juhudi za kumfikia mkurugenzi mkuu wa kiwanda hicho Wanjala Makokha hazikufua dafu.
Mimi ni Mwanaidi Makokha, nimekuja kudai pesa zangu za miwa zenye zilikatwa mwezi wa 10. Na huyu bwana Makokha Wanjala ambaye anaitwa ni MD wetu ambaye tulimchagua tukampenda tukamleta katika kiwanda cha Nzoia. Nataka kiwanda chetu chikue, watoto wetu wapate hapa kazi, na yeye amekuja kutuangusha. Tunataka pesa zetu, tunalia sisi wakulima wa Nzoia.
Na nileta hapa miwa yangu kwa nini? Kwa ajili ya watoto yangu, kwa school fees. Mimi bwana yangu hata alikufa, sina bwana, niko tu free.
Miwa yangu inamalisha hapa miezi 6 bila malipo. Na kuja Makokha sema kwenda ongoja message. Na ongoja message mpaka kutoka mwezi wa 4 mpaka saa hii. Asiwezi kuona message hiyo alisema. Hey. Sasa mimi nataka anipe pesa ndio aende.
Mimi nilikata miwa mwezi wa Januari mpaka saa hii Makokha hajalipa pesa. Sisi tunataka kama wakulima atupee pesa yetu. Yeye anapanga tu shughuli zake zinaendelea, lakini sisi tumekaa na watoto nyumbani tunateseka, hakuna school fees.